Mtazamaji, hii leo maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Gigiri wameitekeleza amri ya jaji wa mahakama kuu Mohamed Kulo kwa kumfurusha mwakilishi wadi wa Kileleshwa Robert Alai kutoka katika ardhi inayodaiwa kumilikiwa na kampuni ya Cancer Investment Limited eneo hilo la Runda. Kwa mujibu wa amri ya mahakama, Jaji Mohamed Kulo alimwagiza afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Gigiri kuhakikisha kuwa Alai na watu wake wanaoondolewa kwenye shamba hilo lenye ukubwa wa takriban hekari 4.5 lililoko katika mtaa huo wa kifahari.
We just make a small clarification on the youths you are seeing here. These are not the Gunzi. These are youths. Actually, we gave them employment to come and disperse the goons who are hired, the goons who are on possession at this property. And going forward, we shall be using them to protect the properties of all Nairobians. We won't allow anyone to come and steal anything from any hardworking Nairobian.
Yeah. The court issued orders, injunctive orders against Mr. Alai and his servants, agents. It is a big order, and the police are executing that order. In fact, we had a reinforcing order for the police to this thing. Okay, they've been busy with the mandamanos, so they finished this thing and they've effected it very nicely, very peacefully today.
Naam, bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa